Vipi? Salama huko kweli?
Kisiloti. Kisiloti. Mume wangu. Kisiloti. Bwana, hebu amka, si umeniagiza maji lakini. Kisiloti. Amka. Kwa ndo dakika yetu ushapitia usingizi. Kisiloti. Kisiloti. Bwana, afu mimi sipendi masiala yako ya ajabu ajabu unajua. Amka. Kisiloti. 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 Kisiloti mume wangu. Wewe. Kisiloti. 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 Kisiloti.
Huyu hapa alikuwa anafurukuta.
Shoga yangu. Shoga yangu.
Alikuwa anajiminya tumbo.
Shoga, mbona kama kafa huyo?
Eh?
Kama kafa. Shoga amekufa huyo. Huyu ndugu yangu amekufa hiki.
Amekufa.
Amekufa huyo. Njoo njoo tuongee kidogo kwanza.
Amestaki.
Acha kidogo.
Hapo sasa nitafanya nini sielewi, mnaweza kumnachanganyikiwa na
Sasa shoga yangu, usipanic hivyo hapo, kila mtu atakuangalia, atakuona unavyochanganyikiwa.
Hapana.
Hebu subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa kiuhalisia yule mtu kashakufa kule ndani. Sijui umenielewa? Sasa ukitetea mapepe kama hivyo, watu watakushtukia hapa, watajua kila kitu. Umeelewa? Tulia, mimi nitakusaidia. Umeelewa? Mimi na mtaalamu wangu huko, twende nikupeleke.
Una hakika kwa mtaalamu atanisaidia?
Na uhakika yule atakusaidia, hana shida. Twende nikupeleke sasa hivi bwana. Twende. Twende, acha mapepe. Sasa acha.
Muba. Sasa mbona unaambia tatizo nini mjomba? Unajua mimi mjomba wako nipo hapa na nipo kwa ajili ya kukusikiliza na kujua tatizo lako ni nini. Hebu kuwa mwazi kwanza nijue shida ni nini inayokusumbua ili nijue nakusaidiaje mjomba wangu. Unajua wewe unapotuambia tatizo ni nini tunajua na sisi tunahangaika vipi.
Mjomba,
Naumia sana. Sawa najua unaumia na ndio maana nipo kwa ajili ya kukusikiliza. Tatizo nini mjomba?
Baba
Na ndio.
shida.
Mtaalam,
Nimekuja, nimemleta rafiki yangu huyu. Naomba utusaidie. Naomba umsaidie rafiki yangu kama unavyonisaidia mimi nikijega wakati wa matatizo. Nakuomba mtaalamu.
Niambie binti yangu.
Mganga, naomba unisaidie. Na matatizo makubwa mimi. Na huyu ni mwanaume wa pili. Amefia ndani, mimi sijui nifanyeje. Naomba msaada wako. Niko chini miguu yako, naomba nisaidie.
Binti yangu, mwenzio ana matatizo makubwa. Na matatizo yake natakiwa apatikane mnyama mwenye miguu minne. Kafara yake inaenda kufanyika baharini. Bila hivyo hauwezi ukapona. Maana mwenzio ana jini mahaba.
Hapana. Naomba hata nisaidie. Mimi sijui pa kuanzia. Naomba jaribu kunisaidia mganga, mimi siwezi kwa sasa, nimechanganyikiwa. Naomba. Naomba mimi.
Yaani siwezi nikakusaidia bila hivyo vitu kupatikana. Nyie nendeni tu mkatafute.
Sasa tatizo ni nini? Hebu niambie kwanza. Unajua mimi ndo msiri wako. Na siri zako wewe ndo siri zangu mimi. Hebu niambie shida ni nini? Hata kama litakuwa swala ambalo halifai kwenda kuelezea familia basi niliache humu ndani, lakini wakati huo mimi mjomba wako najua shida ni nini. Hebu niambie kwanza mjomba, tatizo ni nini? Kipi kinasumbua zaidi? Ndio nasubiri uniambie mjomba. Shida nini? Usiogope mjomba, niambie. Hata kama jambo la siri, mimi ndo msiri wako mjomba. Hakuna mwingine wa kumwambia zaidi ya mimi. Hebu niambie kwanza. Moba. Moba. Shida ni, hebu niambie basi mjomba, eh? Moba. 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 Moba.
Pole shughuli yangu jamani. Sasa utafanya matatizo haya. Jikaze utembee sasa utafanyaje? Yaani hapa nawaza. Sasa shoga yangu, sijui nikushauri. Huu msala ni mzito ndugu yangu. Yaani hapa ninachoona uame kabisa, tena uende mbali utokomee huko huko mji huu ndugu yangu uame. Huu ni msala shoga yangu. Utaenda jela utafungwa. Yaani uondoke mbali kabisa.